Naitwa Omari Juma Mkangama, ni mkuu wa idara ya utumishi na usimamizi wa rasilimali watu katika manispaa ya Kinondoni. Kimsingi leo tumeshiriki mbio hizi za kilomita 6.8 ambazo zimeandaliwa na hospitali yetu ya Shifa. Mimi nimekuja kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni ili kumwakilisha katika kuhakikisha kwamba kuna mashirikiano baina ya serikali na sekta binafsi katika kuongeza na kuboresha huduma zetu za afya. Kampeni kubwa ambayo imefanyika leo ni kampeni kuhusiana na changamoto ya kansa, ambayo kansa sasa imekuwa ni janga kubwa hasa kwa mama zetu. Kwa hiyo kampeni ilikuwa ni kwa ajili ya kuhamasisha swala la breast cancer, kwamba tunajua serikali iko hospitali ambayo ya Ocean Road, lakini kama hospitali ya serikali yenyewe kama yenyewe bila sekta binafsi hatuwezi kwenda kwa pamoja. Ndio maana sasa hospitali hii ikaamua kufanya hii jogging kama sehemu ya hamasa ili watu mbalimbali waweze kuhamasika katika swala la ugonjwa huu wa kansa.
Matembezi haya yameandaliwa na kampuni tatu kuu ikiwemo sisi Golden Tulip ambayo ni hoteli za kisasa zilizoko hapa na Zanzibar, pamoja na Asa Microfinance. Hawa wamebobea katika kuwagusa Watanzania na kuwapa mikopo. Tumeorganize na tumepanga hii matembezi haya kwa ajili ya saratani. Kama tunavyojua kwamba huu mwezi wa Oktoba ni mwezi wa saratani ya matiti, yani breast cancer, na sisi kama Watanzania tumewaomba Watanzania wenzetu ambao wamejumuika na sisi kutembea na kuja hapa kwa ajili ya kitendo hiki ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma za saratani Tanzania. Shifa Pan African Hospital tumejipanga vizuri kabisa katika jambo hili, na tuna kitengo maalum cha saratani ambacho kimefunguliwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wetu wa afya, tarehe 11, na pia inaonyesha jinsi gani Golden Tulip na ASA jinsi wanavyojali wafanyakazi wao na Watanzania. Kwa hiyo ndio lengo hasa la matembezi haya mkuu.
Kwa majina naitwa Dr. Latifa Rajab Abdallah, ni daktari bingwa mbobezi wa radiolojia tiba. Leo tuko katika matembezi kwa ajili ya awareness ya saratani ya matiti, especially kwa sababu tunajua mwezi wa 10 ni kwa ajili ya saratani ya matiti. Ni vizuri kufanya mazoezi kama hivi. Tumetoka kufanya mazoezi kwa sababu ya kuweza kujikinga, lakini ni vizuri pia kufanya uchunguzi wa awali mara kwa mara, kwa sababu saratani ya matiti ikigundulika kwenye stage 1 inatibika 100% na tafiti nyingi zimefanyika. Kwa hiyo ni vizuri sana kujichunguza kwa ajili ya kuweza kujua mapema. Lakini pia hii sio kwa wanawake tu, tunaona kuna kundi la wanaume wako, lakini wanashangaa kwamba wanaume nao wanaweza kupata saratani ya matiti. Ndio, utafiti umefanyika duniani, 1% ya wanaume wanapata saratani ya matiti. Kwa hiyo wanaume nao pia ni vizuri kujichunguza, kuangalia kama kuna kivimbe chochote kwenye titi au kwenye kwapa, na wanawake halikadhalika. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Zefania Paulo, mimi ni mkuu wa kitengo cha sheria na compliance kutoka taasisi ya mikopo inayojulikana kwa jina la Asa Microfinance Tanzania Limited. Kiufupi, taasisi hii ni taasisi iliyoanzishwa kwa ajili ya kutoa mikopo hasa hasa kwa kina mama wajasiriamali. Taasisi hii kwa sasa hivi makao makuu yetu tuko hapa Kinondoni, lakini tumeenea nchi nzima. Kwa sasa hivi tuna takribani mikopo tuliyoitoa kama kwa kina mama wapatao 300,000. Lakini vile vile mbali na kutoa mikopo inasaidia katika kuwezesha utoaji wa ajira kwa vijana. Kwa sasa hivi kuna wafanyakazi wapatao 2,000 ambao wameajiriwa na hii taasisi kwa ajili ya shughuli za utoaji mikopo. Leo hii tuko hapa tukijumuika pamoja na taasisi ya Shifa Hospital kama alivyotangulia kusema mkurugenzi. Sisi kama taasisi ya ASA tunajali kwanza afya ya watu tunaofanya nao kazi, maana pasipo kuwa na afya huwezi ukafanya kitu chochote, na ndiyo maana tuliona ni wazo zuri tena la msingi sana kushirikiana na ndugu zetu wa Shifa, lakini na taasisi zingine ambazo tuko nazo katika hili swala kwa ajili ya kuangalia kwanza afya inapokuwa imeimarika, kitu chochote kuanzia ngazi ya familia hadi ngazi ya kitaifa, Basi unaweza ukakitekeleza, ikiwa ni pamoja na kuiunga mkono serikali yetu ambayo inapambana kucha kutwa katika kupambana na ukuzaji wa uchumi wa nchi, lakini ukuzaji wa uchumi wa kaya na mtu mmoja mmoja.
Kwa majina naitwa Irene Masuka, Sales Executive Golden Tulip Dar es Salaam City Center. Kwa kushirikiana na hospitali ya Shifa Hospital, Golden Tulip Dar City Center tumeweza kuandaa tukio hili ili kuweza kuonesha mchango wetu na kuthamini mchango wa mwanamke katika jamii. Hivyo ikiwa ni mwezi wa kumbukumbu ya saratani ya matiti duniani, Golden Tulip Dar es Salaam City Center tukiwa na She Club Travel tumeweza kuandaa tukio hili ili kuweza kusupport na kuweza kuonesha awareness na umuhimu wa afya ya mwanamke katika jamii. Hivyo tunawakaribisha sana katika event yetu hii na karibuni sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.